Nikiwa pamoja na Pasco Mahinyila, yeye ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii cha Buhare, lakini pia nikiwa pamoja na Musa Kazinyingi, mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii utawala cha Rungemba. Karibuni asubuhi hii katika studio za TBC1 katika Jambo Tanzania.
Asante.
Na mtazamaji, kubwa ambalo tunazungumza mimi pamoja na wageni hapa ni kuhusiana na taaluma ya maendeleo ya jamii ambayo inatolewa na vyuo takribani 9 vya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na yale ambayo yanatolewa katika vyuo hivyo. Pengine kwa kwanza tu historia kuhusiana na taaluma kwanza ya maendeleo ya jamii yenyewe.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Taaluma ya maendeleo ya jamii, historia ya taaluma ya maendeleo ya jamii tunaweza tukaizungumzia kuanzia kipindi cha baada ya vita ya pili ya dunia. Baada ya hapo nadhani utakumbuka kwamba sisi tulikuwa ni koloni la Uingereza kama zilivyo nchi nyingine za Afrika. Kwa hiyo kutokana na athari zile za vita, ma nchi nyingi ambazo hata Uingereza ambayo ilikuwa inatutawala sisi iliathirika sana, uchumi wake uliathirika sana na masuala ya vita. Kwa hiyo kama sehemu ya kukabiliana na kudorora kwa uchumi kwa nchi hizo ambazo zilikuwa zinatawala sisi, ilifikia mahali sasa ilibidi waanzishe mfumo au mkakati wa kuweza kusaidia wanajamii wenyewe, pamoja na kwamba serikali ipo ya kusaidia kuwapelekea maendeleo wananchi, lakini pia walibidi waanzishe watafute namna ya kuweza kuwawezesha, kuwahamasisha wanajamii waweze kujiletea maendeleo wao wenyewe badala ya kusubiri serikali. Kwa hiyo taaluma hii ikawa imeibuka hapo.
Na tangu taaluma hii ya vyuo vya maendeleo ya jamii iibuke, yaani taaluma ya maendeleo ya jamii ni miaka mingapi sasa kwa hapa nyumbani Tanzania kumekuwa na vyuo tofauti tofauti ambavyo vinatoa elimu hasa kuhusiana na masuala ya maendeleo ya jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tangu taaluma hii kuja, lakini kwetu sisi ilikuwepo kabla ya uhuru, lakini tukiangalia zaidi baada ya uhuru kumekuwa na juhudi nyingi sana zinafanyika, lakini na kubwa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo sasa ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ndio kubwa hasa yenye dhamana ya taaluma hii au fani hii ya maendeleo ya jamii. Na kwa sisi vyuo vyetu vimeanzishwa kwa vipindi tofauti tofauti kuanzia mwaka 1963 mpaka 1980 tayari tumeshakuwa na vyuo vyetu hivi ambavyo tunavizungumza leo 9.
Ukivitaja labda vyuo 9 vya ambavyo vinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii.
Asante sana. Yeah. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba kilichopo Mufindi, tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Buhare kilichopo Musoma, tunacho chuo cha maendeleo ya jamii sasa hivi ni taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Mlale kipo Songea, tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Uyole kipo Mbeya, tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Ruaha, lakini pia tunavyo vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi maarufu kama CDTI. Hivi vingine wanaviita CDTI. Kwa tukizungumza vyuo vya maendeleo ya jamii inawezekana watu wasielewe, lakini kwa utaratibu sisi wanavifahamu kwa jina la CDTIs. Sasa tunavyo vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi, yani vinatoa fani ya maendeleo ya jamii lakini imechanganyika na ufundi. Ni CDTIs, viko viwili. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Misungwi na chuo cha maendeleo ya jamii Mabughai.
Kuna tofauti gani sasa kubwa kati ya vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi?
Asante. Vyuo vya maendeleo ya jamii ambavyo havina ufundi ndani yake, vyenyewe vinafundisha au vinatoa taaluma ile kwa ajili ya kwenda kudeal na watu, kwenda kufanya kazi na watu, namna ya kuamsha ile ari ya maendeleo, namna ya kuleta ari ya wanajamii kufanya kazi, lakini sio wanajamii tu, hata watumishi wa umma. Lakini hivi vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi vinatoa ufundi, lakini ndani yake na ile maendeleo ya jamii inakuwepo. Ufundi hasa kwenye masuala ya uhandisi ujenzi.
Pasco, kwa sasa vyuo vya maendeleo ya jamii ambavyo viko nchini vinatoa taaluma hiyo kwa ngazi gani na nini mipango ya baadaye labda?
Ya vyuo vyetu hivi vya maendeleo ya jamii ambavyo tunavyo 9 vinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii katika ngazi kubwa tatu. Ngazi ya kwanza ni astashahada ya maendeleo ya jamii, watu wengi wamezoea kuita cheti, mafunzo ya cheti cha maendeleo ya jamii. Lakini ngazi ya pili ni stashahada ya maendeleo ya jamii ambayo pia wamezoea kuita diploma ya maendeleo ya jamii.
Diploma
Lakini pia ngazi ya tatu ambayo inatolewa na chuo kimoja ni ngazi ya shahada ya kwanza ya maendeleo ya jamii ambayo inatolewa na chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru, taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru iliyopo Arusha.
ambayo ndio inajulikana sana hiyo.
Yeah, lakini pia kuongezea kidogo, tuna vyuo hivi ambavyo mwenzangu amevizungumzia, vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi cha Misungwi pamoja na Mabughai Lushoto. Hawa wanatoa astashahada kwa maana ya cheti cha uhandisi ujenzi na maendeleo ya jamii, lakini pia wanatoa na mafunzo ya stashahada kwa maana ya diploma ya uhandisi ujenzi na maendeleo ya jamii. Kwa kimsingi hizo ndio ngazi ambazo tunazitoa za mafunzo.
Musa ametaja vyuo na ngazi ambazo zinatolewa. Tumeona vingi vinatoa masomo kwa ngazi ya astashahada pamoja na stashahada kwa maana ya cheti na diploma, na chuo kimoja tu cha Tengeru ndio kinatoa shahada ya kwanza kwa maana ya degree.
Ndio.
Mipango ya baadaye labda katika hivyo vyuo vingine vilivyosalia kutoa wahitimu ambao wamefuzu katika ngazi ya shahada ya kwanza ikoje? Kwa sababu tunaona sokoni sasa hivi pengine fursa nyingi zinazojitokeza za ajira, iwe katika mfumo rasmi ama sio rasmi, zinahitaji wahitimu ambao wana shahada ya kwanza. Mipango ikoje?
Asante sana. Kwanza labda nikutoe wasiwasi. Serikali ina mipango, lakini kikubwa sasa hivi watu wengi kama unavyosema, watu wengi hasa kwenye sekta ya umma wanahitaji kuajiri hii ngazi ya kati, hii diploma na ngazi ya cheti ndio wanahitajika sana, kwa sababu kwa fani yetu watu wa degree sio sana. Lakini kuhusiana na mipango, bila shaka chuo ambacho wizara kinaitazama kwa macho mawili ni chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba, ambacho zaidi ya mara mbili washazungumza bungeni, Mheshimiwa Waziri ameshazungumza bungeni kwamba kiko kwenye harakati za kutoa shahada ya kwanza. Na ikumbukwe kwamba chuo kile cha maendeleo ya jamii Rungemba pengine ndio chuo pekee Tanzania, kwa sababu ndio chuo pekee ambacho kinatoa taaluma kwa watu wa jinsi moja, wanawake tu.
Hapo hapo chuo cha Rungemba kinatoa taaluma kwa watu wa jinsi moja.
Yeah.
Hamuoni kama mnawanyima fursa vijana wa kiume ambao labda wangependa kusoma taaluma hiyo ya maendeleo ya jamii,
Hapana, hatuwanyimi kwa sababu wizara ambayo yenye dhamana inavyo vyuo 9, na ule udahili kwa miaka ya nyuma, ule udahili ulikuwa unafanya na wizara, halafu wanapeleka yale majina kwenye vile vyuo. Kwa hiyo tuna uhakika wale wengine wenye jinsi nyingine wataenda kwenye vyuo vya mchanganyiko, lakini wale wanawake lazima waende kwenye chuo kile. Na hii ni kwa sababu tunafuata usia wa mtu ambaye ameturithisha yale majengo aliyokabidhi serikalini, Bwana Lord Chesham.
ambao usia wake ulikuwa unasemaje?
Usia wake unasema aliacha yale majengo aliyakabidhi serikalini miaka ya 60 ili yatumike kwa ajili ya maendeleo ya wanawake tu, kwa sababu hata yeye wakati anatumia alikuwa anatoa mafunzo kwa wanawake viongozi. Kwa hiyo akaandika wosia, naondoka, lakini bado hivi haya majengo, hili eneo naloliacha liendelee kutoa mafunzo au liendelee kuwafaidisha wanawake.
Labda Pasco, vyuo vya maendeleo ya jamii hivyo 9 tu kwa ujumla, vyote kwa ngazi zote, astashahada, hiyo shahada ya kwanza na stashahada, vinatoa elimu hiyo kwa sasa. Tumeshazungumza vinatoa kwa ngazi gani, lakini labda pengine kozi gani ambazo zinatolewa katika vyuo hivyo tofauti tofauti ambazo labda zinahitajika sokoni,
Ndio. Yeah. Kama nimepata vizuri, nadhani nazungumzia masomo ambayo yanayofundishwa kwenye vyuo hivyo.
masomo ya namna gani yanayofundishwa kwenye vyuo hivyo?
Tukianzia na vyuo vya maendeleo ya jamii hivi ambavyo vinatoa kozi za hizi stashahada na astashahada za maendeleo ya jamii. Yapo masomo mbalimbali, tukianzia na maendeleo ya jamii yenyewe, somo mama, masomo ya uhasibu, masuala ya upangaji wa miradi, masuala ya uchumi, masuala ya jinsia, masuala ya maendeleo ya watoto, masuala ya lishe, masuala ya sayansi ya jamii, wengine wanasema sociology, na masomo yanayohusiana na hayo. Lakini pia tukirudi kwenye vile vyuo vya ufundi, kwa maana ya wale wanaotoa mafunzo ya stashahada na astashahada, wao wanatoa kama tulivyosema, kozi inaitwa ile astashahada inaitwa uhandisi, ujenzi na maendeleo ya jamii. Kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba wanafundisha masomo Ya maendeleo ya jamii kidogo, lakini pia wana masomo yale ambayo yanajibu eneo hilo la uhandisi ujenzi. Yeah.
Wahitimu ambao wanazalishwa kutoka katika vyuo hivyo tisa vya maendeleo ya jamii kwa sasa wanakidhi mahitaji katika soko la ajira?
Hawakidhi mahitaji, niseme hivyo kwa maana ya idadi, kwa tafsiri ya idadi, yani bado hatujafikia, kwa sababu ukifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri ya ile bajeti, makadirio ya mapato na matumizi, inaonekana katika kata 3257 kama sijakosea, 957 ni kata 1332 tu ambazo tayari zina wale maafisa maendeleo ya jamii.
957.
Maana yake ni nini? Bado wanahitajika watu hawa katika kata 2625. Kwa hiyo bado tunayo kazi ya kuzalisha wale watu.
Tukirudi tutakuja kuzungumzia kama wahitimu wanaotoka sasa kutoka katika vyuo hivyo hawakidhi mahitaji. Nyinyi nini nafasi yenu katika kuhamasisha watu wengi zaidi wafanye udahili katika hivyo vyuo vya maendeleo ya jamii? Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia kipindi cha Jambo Tanzania. Tunajadiliana mambo mbalimbali na wageni nilionao kwa sasa ni kutoka Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, nikiwa na Pasco Mahinyila, mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii cha Buhari ambacho kiko Musoma mkoani Mara, lakini pia Musa Kazinyingi, makamu mkuu wa chuo utawala cha maendeleo ya jamii cha Rungemba ambacho kiko Mufindi kule mkoani Iringa. Tunajadiliana kuhusiana na hivyo vyuo vya maendeleo ya jamii ambavyo viko tisa.